Kulea watoto au mtoto peke yako, yaani mama bila mwenza au tumezoea kusema kwa Kiingereza single mothers. Inatokea katika jamii yetu mwanamke kujikuta amezaa mtoto au watoto na kujikuta anawalea peke yake bila ya kuwa na baba wa mtoto au watoto wake. Jukumu la kulea watoto si jepesi. Linahitaji utayari wa akili, nguvu ya mwili na uwezo wa kiuchumi ili kukidhi mahitaji ya mtoto ikiwemo nguo, pampas, matibabu, maziwa au chakula na kadhalika. Kulea mtoto peke yako si jambo rahisi, haijalishi umejikuta katika changamoto hii kwa sababu gani. Inahitaji ujasiri wa hali ya juu sana kuweza kulea mtoto peke yako bila manung'uniko na ukafanikiwa baada ya kuachwa na baba yake au mahusiano yenu kufika mwisho. Baadhi ya wanawake ambao wanalea watoto peke yao mara nyingine hujipa hali ya kujidhoofisha, kujiona hawana maana, kujiona kuwa hawafai, kujinyanyapaa, kujiweka nyuma na kujiona hawana bahati na kujichukia wao wenyewe na wakati mwingine kuwachukia hata mtoto au watoto walionao kwa sababu ya makosa ya baba yao. Hili sio sawa. Kulea mtoto peke yako bila baba yake mzazi kwa kuwa mliachana sio kilema wala sio udhaifu, zaidi ya yote ni ujasiri. Kikubwa sana ni kuhakikisha kuwa haujinyanyapai wewe mwenyewe na kujiona kuwa haufai. Unafaa tena sana. Bali hicho kilichokukuta ni changamoto tu kama changamoto nyingine ndani ya maisha. Hakuna haja ya kulalamika sana kama baba wa mtoto hataki kushiriki katika kumlea mtoto wake hata kwa kutoa matumizi. Chukua jukumu hili wewe kama mama, kwa sababu watoto ni faida na ni wa kwako. Kubali kuwa umejikuta kwenye changamoto hii, kubali na lea mtoto wako au watoto wako tena kwa upendo na wala sio kwa uchungu. Namna nyingine ya kushughulikia matunzo ya mtoto kwa maana ya baba wa mtoto kushiriki ni kufikisha swala hili ustawi wa jamii katika eneo unaoishi ili liangaliwe kisheria na baba wa mtoto aelekezwe kutoa matumizi kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizopo kutegemeana na kipato chake. Kitu cha muhimu kuzingatia katika kuwa mama unayelea bila mwenza ni kwamba mtoto wako anakutegemea sana. Wewe ndio unayeishi naye kila siku. Hakupenda kujikuta katika hali ya kulelewa na mama peke yake bila baba kuwepo. Amejikuta tu yuko katika familia ya aina hiyo. Hilo sio kosa lake, hastahili kuumia kwa maana yoyote ile kutokana na yaliyotokea. Anatakiwa kulelewa vizuri kwa upendo na kujitahidi kutimiza mahitaji yake kama wengine. Ndiyo maana nasisitiza sana katika kila mwanamke kutafuta njia ya kujitegemea kiuchumi, ili hali ya namna hii inapojitokeza pamoja na ugumu wake, lakini walau utaweza kumudu mahitaji ya mtoto. Usigeuze machungu ya vitendo vya baba wa mtoto kumchukia mtoto. Jitahidi kupata amani ya moyo wako ili uweze kumlea mtoto wako vizuri. Mtoto wako ndio awe kipaumbele chako cha kwanza katika kujitahidi kumfanya akue vizuri, asome na kufikia ndoto zake, na kamwe asione kupungukiwa kwa sababu alilelewa na mama peke yake. Furahia maisha, tafuta njia za kujaza amani na upendo ndani ya moyo wako ili uwe na upendo pia kwa mtoto au watoto wako, kwa sababu kama hautajaza upendo kwenye nafsi yako, kama hautajitahidi kutafuta amani, kama hautajitahidi kusamehe makosa yale uliofanyiwa na yule baba aliyeamua kukuacha au kukutelekezea jukumu la kulea mtoto peke yako, hautaweza kuwa na amani na furaha ya kuweza kuwalea watoto. Na hiyo pia itaweza kusababisha athari kwa mtoto au watoto wako unaowalea. Ongeza bidii kwenye kazi au biashara yako ili uweze kukidhi mahitaji yako na mtoto wako.
Utabarikiwa sana ukijitahidi kumlea mtoto wako vizuri na katika njia zinazompasa. Sasa mtoto atakapokuwa na baba yake akahitaji walau kumuona, japo alikuwa hatoi matumizi, busara ikuongoze kukubali. Hufanyi hivyo kwa ajili yako, unafanya kwa ajili ya mtoto ili walau ajue ana baba hata kama hakuwajibika katika makuzi yake. Unapokuwa mama ambaye unalea mtoto peke yako, kama mapato yako si makubwa vya kutosha, basi utalazimika kupunguza baadhi ya matumizi yasiyo ya lazima ili uweze kumhudumia mtoto wako. Mlee mtoto wako kwa furaha na sisitiza. Huwezi kujua kwa nini Mungu amekupa huyo, ni zawadi yako. Mfurahie mtoto, furahia hatua zake zote za ukuaji. Huwezi kujua unalea nani. Anaweza kuja kuwa mtu mkubwa sana baadaye na akakusaidia sana na pia akaisaidia jamii. Mahusiano yaliyopelekea kupata mtoto wako yamekwisha. Haimaanishi huruhusiwi kuwa na mahusiano mengine. Angalia kwa usahihi, ufanye chaguo lako la mtu unayetaka kuwa naye na uone taratibu jinsi mahusiano hayo yatakavyokwenda. Katika hatua za mwanzoni mwa mahusiano yako, ni vyema ukaweka wazi kuwa una mtoto ama una watoto, ili mtu ambaye anaona mtoto wake kwake itakuwa shida, uachane naye mara moja kabla hamjafika mbali. Wapo wengine ambao huficha hili swala mpaka mahusiano yanapokuwa yamefika mbali. Hii si sawa. Mtu anayekupenda atakupenda na mambo yote yanayoambatana na wewe, ikiwemo mtoto au watoto wako. Mtu anayekupenda wewe atakubali na kumpenda mtoto wako. Usimfiche, maana si kwamba hadhi yako au uzuri wako umepungua kwa kuwa una mtoto, au si kwamba umezaa kwa hiyo haufai tena kuwa mke bora. Mtu sahihi kwako atakujali, kukupenda wewe na mtoto wako. Mtu atakaye kutoa dosari na kuona anakwamishwa katika mahusiano yako na yeye kwa sababu una mtoto, basi mtu huyo sio sahihi kabisa kwako. Achana naye mara moja. Kipaumbele chako cha kwanza siku zote iwe ni mtoto wako, ili hata utakapoolewa mtoto awe katika mazingira salama na ya amani na aendelee kulelewa kwa upendo ndani ya familia yenu mpya. Ninakuhakikishia kuwa mtu anayekupenda kweli atapenda na mtoto wako. Usimchukulie mtoto wako kana kwamba ni laana ambayo imekupata wewe. Usimchukulie mtoto wako kana kwamba ni jambo ambalo limegeuka kuwa kikwazo kwenye maisha yako. Usimchukulie mtoto kana kwamba yeye sasa atasababisha wewe usiweze kupata fursa ya kuolewa katika maisha yako. Usimchukulie mtoto kana kwamba ni kitu cha bahati mbaya kilichokupata. Bahati mbaya iliyokupata ni ile ambayo ulikutana nayo kati ya wewe na yule bwana mliyehusiana naye na mpaka mkapata huyo mtoto. Hiyo ndio bahati mbaya iliyokupata, kwa sababu ulijikuta unazaa na mtu ambaye yeye hakuwa tayari kutengeneza future na wewe, na mwisho wa siku anaweza kuwa ni baba ambaye yuko tayari kwa malezi, lakini bado inakupa uchungu kwa sababu unaona hauko naye na ulitamani wewe kwamba umezaa naye mtoto basi huyo huyo ndo akuoe. Na mara nyingi katika jamii zetu pia iko hii mitazamo ya kama kumshusha thamani binti ambaye amezaa mtoto nje ya ndoa. Naamini kabisa hakuna binti ambaye angetamani yeye azae mtoto nje ya ndoa au asije kuolewa na yule mtu ambaye tayari amezaa naye mtoto. Lakini ni mambo ambayo yanatokea kwenye jamii, kwa sababu tunaambiwa huwezi ukausoma moyo wa mtu. Wewe binti unamuona kijana amekuja kwa upendo kwako na unaona kwamba mtaweza kutengeneza future, imejitokeza ukapata ujauzito. Uliamini kabisa kwamba ataweza ku step up na kuonyesha kwamba yuko tayari mfunge ndoa na muweze kuanzisha familia yenu. Lakini imekuwa bahati mbaya, mmeachana, na inawezekana mmeachana kwa sababu pia amekufanyia mambo mabaya ambayo yamekuumiza sana. Msisitizo wangu mkubwa katika ushauri huu ninaotoa kwako wewe single mother unayenisikiliza ni kwamba usikate tamaa, wala usione kana kwamba maisha yamefika mwisho, wala usije ukaona kana kwamba yani imefika mahali sasa maisha yako yameharibika, hakuna namna yataweza kutengenezeka, hakuna namna utaweza kufikia ndoto zako, hakuna namna ambayo utaweza kuishi tena kwa namna ambavyo ulikuwa unatamani kuishi huko nyuma. Na sasa kwa bahati mbaya, fikra za namna hii za kukata tamaa, za kujinyanyapaa zinapelekea mambo makubwa mawili. Unajikuta single mother, hutaki kujipenda tena, unajiweka rafu rafu, yani unakuwa umejikatia tamaa. Kwa hiyo hata muonekano wako unakuwa ni wa kupauka, ni wa kuchoka, ni wa stress. Yaani unaziruhusu stress ziwe kubwa sana ndani ya nafsi yako. Yote hiyo kwa sababu unaona thamani yako imeisha. Yaani imeisha kabisa na hauna tena namna mbadala ya kuweza kuondokana na hiyo changamoto. Lakini ukiachana na kuto kujipenda, unakuta sasa mtu anajaza uchungu ndani ya moyo wake, uchungu mkubwa, anajikuta mwingine hata anaugua vidonda vya tumbo kutokana na hayo mawazo na hasira na kuto kusamehe. Ni muhimu sana tujifunze kusamehe jamani. Tunaambiwa kusamehe ni tiba ndani ya nafsi zetu. Yaani msamehe tu yule huyo mtu aliyekukosea kwa faida yako, lakini na kwa faida ya malezi ya mtoto. Kwa sababu hapa mimi ninayemwangalia zaidi ni huyu mtoto au ni hawa watoto ulionao. Tunataka wakue katika, tunatamani wakue katika mazingira bora, mazingira mazuri sana, na mazingira ambayo yatawafanya wawe ni wa thamani, wajione pia na wao, yani wamezaliwa tu kwenye hawana kitu chochote ambacho wanapungukiwa. Na kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa kuwapa watoto ni upendo. Upendo ndio unawajenga, upendo ndio unawafanya kujiamini, upendo ndio unawafanya watoto kuwa na utulivu na kuwa na mazingira mazuri ya kuweza kuwa watu wema hapo baadaye. Kwa hiyo sasa, jitahidi kujipenda, jitahidi kujithamini, yaani wewe kwanza jithamini. Na isifike mahali sasa ukasema kwamba yani kutokana na haya yaliyonikuta mimi sasa mwanaume yeyote tu atakayejitolea kunioa basi mimi niko tayari kuolewa naye. Kwa hiyo hapo ni kweli utaolewa, utakuwa na huyo mtu, lakini mwisho wa siku bila kuwa makini tena utajikuta umeongeza tatizo badala ya kupunguza tatizo. Maana ulikuwa hujithamini kwa sababu unaona una mtoto, sasa amejitokeza tu mwanaume yeyote bila hata kupima tabia zake, bila kupima mwelekeo wake, bila kupima nini, unaona kama yeye kukuoa amekupa msaada. Matokeo yake unaingia kwenye ndoa yenye machungu, ndoa yenye mateso, ndoa ambayo itakufanya tena uzidi kuumia. Mwisho wa siku ataanza kuonyesha dharau, kwa sababu anaona kabisa anaishi na mtu ambaye alikuwa yuko desperate kuolewa, na anaona kama kuolewa amekusaidia wewe kwa namna moja au nyingine, wakati haipaswi kuwa hivyo. Alipaswa kukuoa kwa maana ya kuwa ameridhishwa na wewe, anakupenda, anakuthamini, anakujali na yuko tayari kuweza kufanya maisha na wewe. Kwa hiyo kuwa makini, yaani usiangalie kwamba nina mtoto thamani yangu imeshuka, hapana. Wewe angalia kwamba mimi nina mtoto, lakini mimi ni mwanamke ninayestahili kupata mume bora ambaye tutaishi naye kwa upendo na ambaye tutaweza kulea mtoto wetu huyu au watoto wetu hawa, na Mungu akatujalia tukaweza kuwapata watoto wengine. Lakini pia focus yako kwenye maisha isiwe tu ni kwa kutafuta labda mume. Focus yako kwenye maisha pia iwe ni kuangalia kwamba una Unajiendeleza wewe kama wewe, unapambana na shughuli za maendeleo, unapambana kama ni biashara, unapambana kama ni kazi. Huyo mume bora ambaye utamhitaji kwa ajili ya kusaidiana kulea mtoto na kimajukumu na kutengeneza familia, atakuja akikukuta wewe tayari uko kwenye mapambano yako. Atakukuta ukiwa tayari kwenye mapambano yako. Jamani, kabla sijamaliza hii video, niseme tu hii video imefadhiliwa na kitabu changu kinaitwa Mwanamke wa Thamani, ambacho kinapatikana kwa bei ya shilingi 10,000 tu. Kina ushauri mwingi sana kwa wanawake kuhusu masuala mbalimbali ya maisha. Yaani maisha ya kila siku. Ni kitabu kizuri, rahisi sana kukisoma, kina maandishi yanayoonekana ya kutosha, na ni rahisi kukisoma kwa sababu kinagusia yale maisha yetu ya kila siku, yaani kinazungumzia uhalisia wa vitu ambavyo kama ungekutana na mimi ukaomba nikushauri, basi hivyo ndivyo ambavyo ningeweza kukushauri. Kwa hiyo single mother, pandisha thamani yako, haijashuka. Haijashuka kwa sababu ya kuzaa mtoto, hapana, haijashuka. Wewe endelea kujipambania wewe kama wewe pamoja na mtoto wako. Na siku zote nasema welfare ya mtoto lazima ndio inapaswa kuwekwa mbele wakati wote. Kila maamuzi unaofanya, tafadhali zingatia kwamba una mtoto na kwamba kupitia mtoto huyo wewe anakutegemea, wewe anakuangalia, wewe ndio mfano wake, wewe ndio mwalimu wake, wewe ndio ambaye anategemea yani maendeleo yake na ubora wake huko mbele ya safari unatokana na yale ambayo anayasoma kutoka kwako kama mzazi, lakini yanatokana na yale ambayo unamfanyia wewe kama mzazi. Kwa hiyo zingatia sana sana upendo kwa mtoto. Haijalishi kwamba baba yake alikuwa ni mbaya kiasi gani, alikutenda kiasi gani, alikufanyia uovu kiasi gani, lakini wewe hakikisha kwamba machungu yale unayaacha kwa yule bwana, na kwa mtoto unachojaza ni upendo peke yake. Hakikisha unachojaza kwa mtoto ni upendo peke yake, na mwisho wa siku utajikuta unalea mtoto ambaye kweli atakuwa ni mtoto mzuri, lakini utajikuta pia thamani yako ndani ya jamii inazidi kuongezeka na unapata mtu ambaye utaweza kushirikiana naye katika kutengeneza familia. Penda ujumbe huu, tafadhali sana naomba usupport hii channel kwa kusubscribe. Nipe mawazo yako kama unaona ni video ambayo imekusaidia kujifunza jambo, lakini pia weka komenti yako hapo uniambie kwamba as a single mother umekuwa ukipambana na changamoto kwa namna gani na wengine waweze kujifunza, au umekuwa ukiishi maisha yako na mtoto wako au watoto wako kwa namna gani ili na wengine waweze kujifunza. Ninawapenda sana na ninafurahi kwamba nimepata wakati wa kuweza kutengeneza video hii, na mwisho wa siku tunatamani hapa kupitia hii channel watu tuweze kujifunza mambo mbalimbali na kushare experience ili maisha yaweze kuwa bora na maisha yaweze kuwa ya thamani zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, tafadhali subscribe, like, comment. Tutaonana. Asante. Na siku zote nawatakia mafanikio.